Kwingineko ni kwamba kaunti zinatazamia kubadilisha maeneo yao ya utalii kupitia ushirikiano na sekta ya kibinafsi. Katika kaunti ya Baringo, Gavana Benjamin Cheboi amesema ushirikiano huo ni muhimu katika kutambua na kuyatangaza maeneo mapya na yaliyopo ya kitalii.
Shughuli kuu ya kiuchumi katika kaunti ya Baringo imekuwa ufugaji wa mifugo na nyuki, lakini inaangazia utalii. Gavana wa Baringo amesema kaunti hiyo inashughulikia mbinu za kuvutia watalii katika chemichemi ya maji moto iliyoko katika kisiwa cha Kokwa.
Sasa mimi mwenyewe leo nimeenda mpaka pale, nimepiga picha, nitaweka kwa website yangu na nitangaze kila mahali kwamba hapa kuna utalii ambayo tunaweza kufanya, wale vijana waweze kupata pesa za tour guide, na hiyo utajiri itakuja hapa.
Akizungumza baada ya kuzindua toleo la 10 la mashindano la mashua ya Kaldich katika ziwa Baringo, Cheboi alisema Baringo imejaliwa kuwa na mandhari ya kipekee na maeneo bora ya kitalii yanayofaa kutembelewa. Kadhalika, mipango inaendelea ya kuongeza samaki milioni 1 wachanga, hatua inayolenga kuongeza idadi ya samaki ili kukidhi riziki za jamii za eneo hilo.
The last time about 5 years ago waliweka fingerlings, na wanasema hiyo fingerlings ilikula ile samaki yao original ambayo ilikuwa ile ya Baringo. So ile samaki inatoka saizi wanasema ni ya China, ni kitu kidogo sana ambayo haiwezi ita samaki hata. So wanaomba tuwatafutie research na tuwapatie ile fish ambayo inatoshana na ile yetu ya Baringo.
Mahoteli ambayo watalii wanaweza kukaa yamo ya kutosha, ingawaji tumepoteza kama mbili kabisa kwa maji, that is a Roberts Camp na Lake Baringo Club. Lakini Soi bado wanatumia part of it, Tumbili wanafanya, Samatian iko, kuna Island Camp pia iko, so Teddy Bear Islands pia iko, so kuna mahoteli pia ya kutosha. The moment utaingia kwa internet ufanye booking yako utaweza kufika.
Ndutamo Kami, Darubini.